Kwa siku ya leo utakwenda kuangalia ukitaka kuwa bora, wekeza muda katika mambo haya 9. Ukitaka kuwa bora, hakikisha unawekeza muda katika mambo haya 9. Watu wengi sana wanatamani kuwa bora. Hata mimi ukiniuliza, natamani kuwa bora sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo kuna jambo ambalo nakwenda kulishare kwa pamoja. Ukitaka kuwa bora, wekeza muda katika mambo haya 9. Haya mambo yatakusaidia wewe au yatakufanya wewe kuendelea kuwa bora. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, huu ni mgodi wa maarifa. Unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele ili uendelee au uwe wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma. Hautajutia kutumia bando lako kutufuatilia. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaangalie mambo 9 ambayo yatakufanya uwe bora. Sema, if you want to become better, invest time in these 9 things. Jambo la kwanza ambalo litakufanya uwe bora, jambo la kwanza kabisa, soma vitabu kila siku. Hakikisha unatengeneza tabia ya kusoma vitabu kila siku. Kupitia kusoma, watu wengi sana huwa ni wavivu katika kusoma. Watu wengi sana hawapendi kujifunza. Ili uendelee kuwa bora zaidi, hakikisha kila siku unasoma vitabu. Kila siku soma vitabu, kila siku hakikisha, kwa sababu kupitia kusoma vitabu au nakala mbalimbali, hii itakusaidia kukupa ujuzi, lakini kukupa maarifa mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha unasoma vitabu kila siku. Penda, tengeneza tabia ya kusoma vitabu. Najua asilimia kubwa sana ya watu huwa hawapendi kusoma vitabu. Kwa hiyo ili uendelee kuwa bora, hakikisha kila siku unasoma vitabu. Make sure every day you read the books. Hakikisha kila siku unasoma vitabu, kwa sababu kupitia vitabu vitakufanya upate maarifa mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha unasoma vitabu kila siku. Lakini jambo la pili ambalo litakufanya uwe bora zaidi, fanya mazoezi. Tunasema mazoezi ni mazuri pia kwa afya ya mwili, lakini pia kwa afya ya akili. Kwa hiyo hakikisha unafanya mazoezi kila siku. Unaweza ukaamka asubuhi ukafanya jogging, tunasema unafanya mazoezi ya kukimbia, kuruka kamba na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha kila siku unafanya pia mazoezi ili uendelee kuwa bora kabisa. Fanya mazoezi. Lakini jambo la tatu ambalo litakufanya uwe bora, jambo la tatu, weka akiba ya pesa. Weka akiba ya pesa. Watu wengi kwenye eneo hili huwa wanashindwa kuweka akiba ya pesa. Unakuta mtu anakuwa na matumizi makubwa kuzidi kipato ambacho anakipata. Ili uwe bora, hakikisha unaweka akiba ya pesa. Hakikisha kabisa unaweka akiba ya pesa. Punguza matumizi yako, yaani matumizi yako yasizidi kipato unachokipata. Unakuta kipato cha mtu kwa siku anapata 5,000, lakini matumizi yake ni 10,000, yaani mpaka anaenda kukopa. Hii ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo ili uweze kuwa bora, ili uweze kuwa bora kabisa, hakikisha unaweka akiba ya pesa, unahifadhi pesa. Lakini jambo la nne ambalo litakufanya uwe bora, jifunze ujuzi. Pata skills mbalimbali. Unaweza kujifunza kupata maarifa mbalimbali au skills mbalimbali. Hili ni jambo ambalo litakufanya uwe bora sana. Kwa hiyo jifunze ujuzi au pata maarifa mbalimbali. Tunasema jifunze ujuzi mbalimbali. Unaweza ukapata ujuzi mbalimbali. Usibakie na ujuzi ambao unao. Hapana. Unaweza ukajifunza ujuzi mbalimbali. Mwingine anaweza akajifunza ujuzi wa namna ya kufuga kuku, lakini pia ujuzi wa namna ya kufuga labda ng'ombe, ujuzi wa namna ya kufuga aina fulani. Kwa hiyo hakikisha unajifunza ujuzi. Lakini jambo lingine ambao unatakiwa uwekeze muda ili uwe bora kabisa, tunasema usipoteze muda katika mambo unayofanya. Yaani hakikisha kwenye jambo lolote unalofanya, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye nini, hakikisha haupotezi muda kabisa. Yaani hakikisha haupotezi muda katika mambo unayoyafanya. Hakikisha haupotezi muda wako. Yaani kwenye jambo lolote ambalo unajua ni la msingi na unalifanya, hakikisha katika jambo hilo haupotezi muda. Hakikisha katika jambo hilo haupotezi muda kabisa kwa jambo ambalo unalifanya. Watu wengi unakuta kwenye vitu ambavyo ni serious, unakuta labda ni biashara au ni kitu fulani ambacho anakifanya, unakuta anapoteza muda kwenye kile kitu. Kwa hiyo hakikisha haupotezi muda kwenye mambo unayoyafanya. Hii itakusaidia pia kuendelea kuwa bora sana, kwa sababu komboeni muda, muda ni mali, muda ukienda haurudi. Kwa hiyo hakikisha haupotezi muda kwenye jambo ambalo unalifanya. Lakini jambo la sita tunasema tengeneza ratiba katika mambo unayafanya. Tengeneza ratiba, weka ratiba kwenye mambo ambayo unayafanya. Kuwa na orodha ya vitu ambavyo unavifanya, na katika orodha ya vile vitu ambavyo unavifanya weka vipaumbele, vitu ambavyo unavipa vipaumbele. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una ratiba ya vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo tengeneza ratiba katika mambo unayofanya. Tengeneza orodha ya mambo unayofanya, lakini pia weka vipaumbele. Weka vipaumbele kwenye vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo kuwa na ratiba ya vitu ambavyo unafanya. Usifanye kiholela, fanya vitu katika ratiba ambayo umeipanga. Lakini jambo la saba kabisa ambalo unatakiwa kuwekeza muda kabisa kutosha na ambalo litakufanya uwe bora kabisa, nasema kaa na watu sahihi. Hakikisha unakaa na watu sahihi. Watu sahihi wakuzunguke. Tunasema good company. Make sure you have good company. Hakikisha unakaa na watu sahihi. Watu wengi sana wanataka kuwa bora lakini hawajakaa na watu sahihi. Ili uwe bora, hakikisha unakaa na watu sahihi. Hakikisha unazungukwa na watu sahihi. Tunasema good company. Lakini jambo la nane ambalo litakufanya uwe bora, anzisha biashara. Anza biashara. Unaweza kuanza biashara ya mayai, biashara ya kuku, biashara yote. Anza biashara ambayo unaona unaweza kuifanya. Anzisha biashara. Lakini jambo la tisa na la mwisho ambalo litakufanya uwe bora kabisa, anza kufanya unachotaka kukifanya mara moja. Yaani anza kufanya unachotaka kufanya mara moja. Usisubirie nitafanya kesho, hapana. Anza kufanya unachotaka kukifanya mara moja. Amua sasa hiyo, anza kufanya. Usisubirie nitafanya mwakani, hapana. Anza kufanya unachotaka kufanya mara moja. Ni matumaini yangu sana umebarikiwa na mafundisho haya. Tafadhali unaweza kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na Mungu wa mbinguni akubariki wewe utakao share ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kinachofuata. Nawapenda sana. Asanteni sana.